Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na wiki hii tupo katika somo la kwanza kabisa katika robo ya tatu ya mwaka 2024. Na tupo katika lesoni yetu yenye kichwa kinachosema kitabu cha Marko, na hapa tutaenda kuangalia vizuri namna ambavyo kitabu kilivyo, namna ambavyo kimepangwa, lakini pia tutaangalia jumbe zilizopo, na tunaelewa kabisa ni kitabu cha Injili. Kwa hiyo tutaangalia namna halisi na utofauti wake na vitabu vingine vya Injili katika Biblia. Na kabla hatujaanza kabisa, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa muda huu tunapojifunza na kuchunguza mwongozo wa kujifunza Biblia katika wiki hii ya kwanza kabisa katika robo ya tatu ya mwaka 2024, tuwezeshe tuweze tukaelewa. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kichwa cha somo letu katika juma hili kinasema mwanzo wa Injili, na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko 1 fungu la 14 na 15, nalo limeandikwa: basi baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaja Galilaya akihubiri Injili ya ufalme wa Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na amini katika Injili. Kimsingi Injili ya Marko ni kati ya Injili fupi ukilinganisha na Injili zingine katika Agano Jipya, na kimsingi imegusa vile vitu muhimu sana ambavyo hatuna budi kuvifahamu katika swala la Injili au katika swala zima la vitabu vya Injili. Kwa hiyo ukitaka kufahamu maisha ya Yesu na swala zima la Injili kwa haraka, hasa ukigusa yale mambo muhimu, basi kitabu cha Marko ni kitabu muhimu sana. Na katika kipindi hiki cha karne ya 21, huenda kikawa ni sehemu mojawapo ambayo ni rahisi kuisoma kwa sababu watu wengi wa kipindi hiki wanatamani vitu vile vifupi vifupi. Kwa hiyo kitabu cha Marko huenda ikawa chaguzi rahisi kwao, lakini vitabu vyote vya Injili ni vizuri kuvisoma na kuvifahamu, lakini tutaangalia sana katika kitabu hiki cha Marko, hasa katika robo hii ya tatu. Na hapa tutaangalia katika mada kadhaa katika juma hili, na mada ya kwanza tutaangalia mishonari aliyeshindwa. Huyu mishonari ni nani? Lakini pia tutaangalia umuhimu muhimu zilizopo katika huduma. Kwa nini muhimu? Kwa nini kushiriki katika huduma ni muhimu? Lakini pia tutaangalia maandalizi ya Injili, na pia tutaangalia ubatizo, lakini pia tutaangalia ujumbe hasa uliobebwa katika Injili ni upi. Sasa tukianza na mada ya kwanza ambayo inasema mishonari aliyeshindwa, inabidi kwanza tumfahamu vizuri huyu Marko alikuwa ni nani. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 12 fungu la 25 imeandikwa, Barnaba na Sauli walipomaliza utume wao walirudi kutoka Yerusalemu, wakamchukua Yohana aitwaye pia Marko. Vile vile kama wainjilisti wengine au kama waandishi wengine wa vitabu hivi vya Injili walivyoandika bila kujiweka majina yao, Marko pia amefanya hivyo. Lakini Marko aliitwa pia Yohana, na tunaona hapa katika ili fungu la 25 Matendo 12 kwamba Barnaba na Sauli walipomaliza utume wao walirudi kutoka Yerusalemu wakamchukua Yohana aitwaye pia Marko, akawa kama mtu aliyekuwa mtumwa pamoja naye aliyewasaidia kazi mbalimbali. Sasa inabidi tufahamu huyu Marko alitoka wapi. Mama yake huyu Marko alikuwa mmiliki wa sehemu mojawapo katika Yerusalemu, wakati ambapo karibu na mahali ambapo huyu Petro alikuwa amefungwa. Kwa hiyo lile eneo ambalo hawa watu walikuwa wanaabudu, basi mama yake Yohana Marko alikuwa ni mmiliki wa mahali huko ambako kanisa lilikusanyika kuomba wakati Petro alikuwa amefungwa. Lakini sasa baadaye kidogo, kama fungu linavyotuambia kwamba Barnaba na Sauli walimchukua huyu Marko na akawa pamoja naye na wakaendelea katika kutangaza Injili au katika kusambaza Injili. Lakini sasa ukisoma katika kitabu cha Matendo 13 fungu la 13 imeandikwa, kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Inasemekana kwamba maisha yalikuwa ni magumu, haya maisha ya kimishonari, kama unavyoelewa kwamba wamishonari wanapitia changamoto na maisha magumu. Sasa inasemekana kwamba huyu Yohana Marko vipindi hivyo ambavyo alikuwa amevipitia kwake, kutokana na hata umri wake na kutokana na hali yake, ilimchosha na akaona kama hii kazi inakuwa kama inamshinda. Kwa hiyo waliporudi Yerusalemu, yeye akabaki Yerusalemu na akaona asiendelee na hizi safari tena. Kwa hiyo ndipo hapo tunapopata kwamba mishonari aliyeshindwa, kwamba alienda kwenye Injili na akaenda kufanya kazi, lakini mambo yalipomshinda akaona isiwe tabu, akaamua arudi nyumbani kule Yerusalemu. Lakini kuna wakati mwingine ambapo watu wale ambao tumekuwa pamoja nao katika huduma na watu kama hawa wanapochoka na kuona hawana haja tena ya kuendelea katika Injili, huwa tunawasahau kabisa, tunaona kama hawana maana, kwamba wao wamechoka, wao hawafai, wao ni wachovu, wavivu, goigoi, vitu kama hivyo. Lakini tutaangalia katika somo la leo ni kwa nini watu kama hao wanaweza kuwa muhimu sana katika maisha yetu ya Injili. Sasa tunakuja katika mada nyingine hapa ambayo inasema muhimu kwa ajili ya huduma. Ukisoma katika Timotheo wa pili 4 fungu la 11 imeandikwa, Luka peke yake ndiye aliye pamoja nami, mchukue Marko umlete pamoja nawe, kwa maana anisaidia katika huduma yangu. Luka peke yake ndiye aliye pamoja nami, mchukue Marko umlete pamoja nawe, kwa maana ananisaidia katika huduma yangu. Sasa hapa haya maneno yanayokuja kusemwa hapa yanakuja kusemwa na Paulo. Na inatokeje? Kulitokea na kamgogoro fulani hapa juu. Kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba Paulo au kwa jina lingine wanamuita Sauli, Paulo na Barnaba walikuwa pamoja. Na baadaye huyu Yohana Marko alipochoka akarudi Yerusalemu. Na aliporudi Yerusalemu, Paulo akilini mwake na katika fikra zake alikuwa amemuona Yohana kwamba ni mtu goigoi, hafai kabisa kwa ajili ya kazi. Sasa hapa kanatokea kamgogoro. Barnaba na Paulo wanavutana. Paulo hamuhitaji Barnaba, hamuhitaji Marko, lakini Barnaba anamuhitaji Marko, anamuona ni mtu wa muhimu sana kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo baada ya hali kama hii inapotokea, Paulo anaamua kuondoka na mtu anayeitwa Sila na Barnaba anaondoka na mtu ambaye anaitwa Marko. Kunatokea na kautengano. Si kwa ubaya, ni kwa ajili ya uzuri, lakini Paulo anaondoka na Sila na Barnaba anaondoka na Marko. Huyu anaenda hivi na huyu anaenda hivi, wote wanaenda kusambaza Injili. Lakini baadaye sasa ndipo tunaona hili fungu linakuja Kwamba Paulo anakuja kuona umuhimu wa huduma ya Marko baada ya Barnaba na Marko kwenda huko. Paulo anakuja kuchunguza na anatambua kwamba Marko amefanya kazi kubwa, na ndipo hili fungu la Timotheo wa pili 4 fungu la 11 linakuja kwamba Luka peke yake ndiye aliye pamoja nami, mchukue Marko umlete pamoja nawe, kwa maana ananisaidia katika huduma yangu. Kwa sababu ya hii fursa nyingine ambayo Paulo anampatia Marko, leo tuna bahati ya kuwa na kitabu hiki cha Marko kilichosheheni kweli nyingi na mifano mingi, lakini pia na maisha yote ya Yesu katika Biblia tunaposoma. Kwa hiyo kuna nyakati zingine tunapoona mtu fulani ni mgoigoi, hafai kwa ajili ya Injili, tusimsahau, tumtie moyo. Mungu huenda wakati wa Mungu haujafika kwa ajili ya yeye kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa bidii zaidi. Tusimwache. Kama Paulo angeamua, kama Barnaba angeamua amsahau kabisa Marko naye asimtumie kabisa Marko, huenda Marko asingehusishwa kabisa katika Injili. Lakini tunaona hadi leo Paulo anakuja kumuona Marko ni wa muhimu na anamuhitaji aje kufanya kazi. Sasa tukiangalia katika kitabu cha Marko, kinaanza kabisa na kueleza maisha ya Yesu. Na kabla kabisa tunamuona Yohana akitengeneza njia kwa ajili ya Yesu. Ukisoma katika Marko 1 fungu la 7 imeandikwa, na huu ndio ujumbe wake: baada yangu anakuja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye sistahili kuinama na kufungua kamba za viatu vyake. Huyu alikuwa ni Yohana akieleza juu ya habari za Yesu kwamba yeye amekuja kama mtangulizi wa safari tu, huku akimleta Yesu, akimtengenezea njia Yesu ili aje afanye kazi yake. Tunaambiwa Yohana alifanya kazi kama na alitoa sauti yake kama sauti inayolia kutoka jangwani, kwamba itengenezeni njia ya Yesu, yanyosheni mapito ya Yesu. Na yeye alikuwa anabatiza kwa ubatizo wa maji, lakini akawaeleza kwamba yeye anakuja kwa ubatizo wa Roho na atawabatiza kwa Roho wa kweli. Na anaendelea kusema huyu atawastahili zaidi, anastahili zaidi. Na ukisoma katika kitabu cha Marko 1 fungu la 9 imeandikwa, wakati huo Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Yesu anakuja anaonyesha kielelezo kwamba ubatizo wa maji mengi ni wa muhimu. Watu wengi tumekuwa tukiona makanisa mengi yametengeneza batizo zilizo bandia na sio kama Yesu alivyofanya. Nao wanajiita Wakristo, kwa sababu kuitwa Mkristo ni kwamba utaenenda na utafanya kila kitu sawasawa na Kristo alivyofanya. Kwa hiyo kubatizwa au ubatizo wa maji mengi ni ishara tosha ya kwamba wewe ni Mkristo wa kweli. Wewe ni Mkristo wa kweli. Lakini kitu kingine nachokiona hapa, Yesu anaonyeshwa kama mtu mtakatifu, na wakati huo ubinadamu wake unaonyeshwa pia. Na unaonyeshwa kivipi? Tunaanza kwa kuona anabatizwa na Yohana na sio kinyume chake. Ndiyo, Yesu alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Angeweza kumwambia Yohana, mimi ndiye natakiwa kukubatiza wewe, lakini alikubali kubatizwa na Yohana. Lakini pia tunaona anaongozwa na Roho. Anaongozwa na Roho. Lakini pia kuna nyakati alihitaji kuwa peke yake na Mungu, aongee na Mungu kwa maombi, amweleze Mungu. Lakini pia tunaona anajaribiwa na shetani. Shetani anakuja, anamjaribu kumjaribu, lakini katika hayo yote anashinda. Na tunaona anakabiliana pia na hatari za kimwili. Na hatimaye tunaona malaika wanakuja wanamtia moyo. Haya yote yanadhihirisha kwamba Yesu pia alidhihirisha ubinadamu wake kabisa. Hapo tulikuwa tukiangalia swala la ubatizo. Lakini hebu tuje katika ujumbe wa Yesu.
Ujumbe wa Yesu tunaouona ambao Yesu alikuwa ameuleta, ujumbe wa awali wa Yesu tunaweza tukauona katika fungu letu la kukariri hapa ambalo linasema basi baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaja Galilaya akihubiri injili ya ufalme wa Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na amini katika injili. Aha, tunayaona mambo matatu kutoka katika hilo fungu. Jambo la kwanza ni kwamba wakati umefika, na jambo la pili ni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, na jambo la tatu ni tubuni na kuiamini injili. Na hizi ndizo zilikuwa ni jumbe tatu katika ujumbe wa awali wa Yesu, akiwaeleza kwamba ahadi ambayo ilikuwa imetolewa katika siku za nyuma hapo inatimizwa. Na nini wakifanye? Watu hawana budi kutubu na kurejea, waiamini injili ambayo inaelezwa na Yesu, ambayo inaelezwa na wanafunzi wake. Na huu ni wito ambao anautoa kwa ajili ya watu kushiriki katika injili. Haitoshi tu kusikiliza neno la Mungu, kusikia injili na kubaki nalo. Hapana, inabidi uondoke ukapeleke kwa watu wengine waweze wakaifahamu hiyo injili, waweze wakabadilisha mitazamo yao, waweze wakabadilisha tabia zao mbaya na kumsikia Mungu ni nini ambacho anakihitaji katika maisha yao. Ujumbe wetu pia umejikita katika vipengele hivyo hivyo vitatu. Jambo la kwanza ni kwamba wakati umetimia. Yesu anakuja na lazima tutubu na kuamini ili twende naye mbinguni. Kama tutashindwa kufanya hivyo, hatutaweza kukamilisha injili ambayo tumepewa na Mungu. Yatupasa tuende kwa watu na tueleze kwamba wakati umetimia. Yesu anakuja na lazima tutubu na kuamini ili tuweze kuenda naye mbinguni. Nitatoa nukuu hapa fupi kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White katika ukurasa wa 233 na 234. Imeandikwa, mzigo wa mahubiri ya Kristo ulikuwa, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hivyo ujumbe wa Injili kama ulivyotolewa na Mwokozi mwenyewe ulitegemea unabii. Wakati ambao ulitangaza kutimizwa ulikuwa kipindi kilichojulikana na malaika Gabriel wa Daniel. Kama ujumbe wa ujio wa kwanza wa Kristo ulivyotangaza ufalme wa neema yake, vivyo hivyo ujumbe wa ujio wake wa pili unatangaza ufalme wa utukufu wake, na ujumbe wa pili kama ule wa kwanza unategemea unabii. Ndugu mpenzi mtazamaji, maisha ya Yesu Kristo hapa duniani yalikuwa ni maisha yaliyokuwa ya kuhuzunisha, kwa sababu alinyanyasika, aliteswa sana, lakini hayo yote akihakikisha kwamba Injili inasambaa ulimwenguni kote. Wanafunzi wa Yesu waliteseka, walipata tabu sana, walitembea safari ndefu wakihakikisha kwamba Injili ya Yesu inasambaa. Hata leo tumeipata. Lakini je, ni wito upi ambao tunao sisi kupeleka kwa watu wengine? Leo hii Mungu wetu ametoa ujumbe wetu wa kuwapelekea watu kwamba wakati umekwisha. Yesu anakuja. Tutubu na tuamini, kwa sababu ili tuweze kwenda naye mbinguni ni lazima tuamini kwamba yeye yupo na anakuja. Kwa nini usijitoe kikamilifu kufanya kazi ya Mungu? Kwa nini usitumie wakati wako kuwaeleza watu ukweli? Ni wakati wako leo kuamua kufanya hivyo. Mungu akubariki. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili. Basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu.
Tuwezeshe tufanyie kazi hili somo tulilolisoma. Tuwezeshe tufanye na tusambaze injili yako ili urejee. Tunaamini utatuongoza na utatuwezesha tujiandae na kubadilisha maisha yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Basi mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana.